Vyangu nilivyovisema kwenye kampeni, moja soko, mbili tuseme yani elimu, afya na uchumi, na ndio naenda navyo hivyo vitatu: elimu, afya na uchumi.
Elimu, afya na uchumi.
Ehe, uchumi kwa maana kuwa yani kama itawezekana kuwawezesha vijana, kina mama, walemavu na nani wote kupitia hii mikopo ya masharti nafuu, pamoja na wale ambao kama labda kuna sehemu wamesikia kuna ajira wanataka niwashike mkono, nawashika mkono, tutaenda kuongea na waajiri au sio? Kama kuna watu wanaona sehemu tunaweza tukawekeza tukafanya biashara, tutaenda nao pamoja, ili mradi uchumi wetu ukue. Elimu kwa maana ya kuwa yani kuboresha shule yetu ya Maendeleo, vile vile na kuomba halmashauri ya kujengea sekondari.
Katika vipaumbele vyako hivyo ambavyo umevisema, kipi umeanza kutekeleza au bado ni mapema sana?
Kwa mfano afya, ili naenda nalo kwa sasa hivi, naona watu wanabadilisha mabomba au sio? Uchumi tayari vijana na nimeshawatengenezea mashine mbili za kufyatua bloko na tayari sasa hivi wako nani site wanaandaa sehemu ili waanze biashara au sio? Na elimu tayari nimeshaenda zaidi ya mara mbili shuleni kuangalia nini kinatakiwa ili tujaribu kuwafuata wadau tuendelee kutengeneza shule yetu.
Ni kitu gani ambacho hupendi kabisa kukisikia katika masikio yako ikisemwa au ukiona?
Mimi nachukia sana uvivu, afu nachukia sana ubadhirifu. Yaani namchukia mtu mvivu, pia namchukia mtu ambaye anapenda kufuja mali ya wengi, nawachukia sana.
Leo ukipita mtaani, mheshimiwa diwani, ukikutana nao wengine uso kwa uso kama jinsi ambavyo tumekutana hapa, wananong'ona nini zaidi?
Wenyewe wanaomba maendeleo, wanaomba maendeleo, wanaomba ushirikiano, wameomba barabara, wanapigana na soko. Kitu kingine walikuwa wanalalamika sana haya maji.
Wananchi wako wa kata ya Maendeleo, unapenda kuambia kitu gani kama diwani?
Ndio. Mimi naomba ushirikiano kwao, naomba ushirikiano. Waliniamini au sio? Waliniamini, naomba tuwe nao pamoja, tufanye kazi, kwa sababu viongozi wetu wakubwa wanataka tufanye kazi, hawataki tuongee sana, wanataka tufanye kazi. Kwa mimi nawaomba wakazi ya kata ya Maendeleo tufanye kazi.